Tumeenjoy sana jana na juzi na hiyo chuma hiyo
Na hii
hiyo gari tumeenjoy sana.
Mbugani huko.
Mm.
Waheshimiwa ndugu zangu Wanakatavi, mimi niko hapa leo kwa heshima kubwa ya kumwakilisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo leo alistahili awe hapa na kwa sababu ya majukumu mbalimbali basi amenituma nimwakilishe na niwaletee salamu nyingi sana. Naomba mpokee salamu hizo. Lakini kipekee nimekuja na salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naye anatambua shughuli hii ya Wanakatavi, naye ametoa salamu niwasalimie. Anashukuru sana kwa kazi kubwa mnazofanya na Mungu awabariki sana. Pokeeni salamu zake. Mheshimiwa ndugu zangu Wanakatavi, leo ni siku njema ya Mwanakatavi. Kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama na nifikishie salamu kwa mkuu wa mkoa kwamba ubunifu huu mliofanya ni wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa sababu kazi hii mnaoifanya kwa kweli mnatuunganisha, na nadhani mikoa mingine ni jambo la kuiga kwa sababu mnafanya jambo jema kwa kuwakutanisha Wanakatavi na kuweza kufanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa ndugu zangu Wanakatavi, hotuba hii nakwenda kuisoma ni hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo mimi naisoma kwa niaba yake. Naomba muipokee hotuba yake, sitaongeza na wala sitapunguza kwa sababu sio hotuba yangu, ni hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu wananchi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha salama siku hii ya leo. Aidha, niwashukuru viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwa kunialika kushiriki katika siku hii ya kilele cha wiki ya Mwanakatavi ambapo leo tarehe 31 Oktoba 2024, ambapo sherehe hii ilianza tarehe 25 Oktoba mwaka 2024. Ndugu wananchi, nimejulishwa kuwa wiki hii ni muhimu sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi katika sekta zote za uchumi na uzalishaji mali, watoa huduma, sekta za umma na binafsi, ikiwa ni msimu wa tatu wa maadhimisho yake. Wiki ya Mwanakatavi hutumika katika kutangaza mafanikio ya serikali katika kukuza uchumi wa nchi pamoja na uboreshaji wa utoaji wa huduma kwa jamii nchini. Kwa mantiki hiyo, maadhimisho haya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kukuza na kuendeleza uchumi wa mkoa wa Katavi pamoja na kuboresha utoaji wa huduma za jamii. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya msimu huu ni Katavi yetu, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu. Hii ni kauli mbiu maalum kwa ajili ya kutoa hamasa na kualika wananchi wote kushiriki katika uchaguzi wa viongozi bora wa serikali zetu zote za mitaa siku ya tarehe 27 Novemba 2024 ili tuweze kuimarisha uchumi wetu na kuleta maendeleo endelevu. Ndugu wananchi, kipekee nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi ndugu Mwanamvua Hoza Mrindoko pamoja na viongozi na wataalamu wa sekta ya umma na binafsi wa mkoa wa Katavi kuja na ubunifu huu ambao unatoa fursa kwa wananchi kujua na kupata huduma katika eneo moja. Ndugu wananchi, aidha nimejulishwa kuwa maadhimisho ya Mwanakatavi 2024 ni ya kipekee kwa sababu mwaka huu mmesherehekea miaka 50 Tangu kuanzishwa kwa Hifadhi ya Taifa ya Katavi iliyoanzishwa mwaka 1974 ambayo inajinasibu kwa wingi wa viboko hapa nchini sanjari na makundi makubwa ya wanyamapori wakubwa ambao huonekana kwa urahisi. Ikumbuke kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa ziara yake mkoani Katavi mwezi Julai 2024 aliahidi kufanya ziara ya kitalii maarufu kama Royal Tour katika Hifadhi ya Taifa ya Katavi. Kwa hiyo maadhimisho haya yanabeba jukumu zima la kuendelea kuibainisha uzuri na upekee wa hifadhi yetu ikiwa ni maandalizi ya ziara ya kitalii ya Mheshimiwa Rais ndani ya hifadhi ya Katavi.